Nje ya Box ndo kipindi chako bora, kile ambacho kinadukunyua stori za mastaa na watu mbalimbali maarufu duniani, kinachosababishwa na mimi Masanda Street Classic Emergency Material na kuvisogeza hapo Material TV ili uweze kuvipata na kuvifahamu. Niko mtaani hapa na nimekutana na msanii ambaye anafanya Bongo Flava, anafanya poa sana na anakuja vizuri sasa hivi. Ni msanii wa kike ambaye anakinukisha kinoma noma. Anaitwa nani? Huyo hapa. Mambo vipi dada?
Wow.
Good sana. Watazamaji wetu wanataka kufahamu unaitwa nani na utuambie mziki wako ulianza lini na kwa nini ulichagua industry ya music.
Okay. Music nimeanza 2019 na nilichagua music kwa sababu ya kipaji ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Hivyo yani.
Okay, huyo ndo DijaRozi na mwenyewe amekwambia music ameanza 19 tu hapo, sio muda mrefu sana, lakini pia amechagua huku kwa sababu ya kipaji ambacho alichonacho. DijaRozi, tunataka tufahamu mziki wako labda kwenye familia, mama, baba wanauchukuliaje, ama jamii inayokuzunguka wao wanachukuliaje?
Okay, jamii inayonizunguka, familia, ndugu, marafiki, ni kitu wanachopenda. Wanapenda music, wanapenda watu kuona wanafanya music, lakini kukusupport, unajua support kila mtu na moyo wake. Support ndio imekuwa changamoto, lakini wengi wanapenda.
Okay. Okay, poa. Sapoti itakuja kwa sababu tayari tunaanza kuintroduce kwa watu ili waweze kufahamu. Kwa nini ulichagua kufanya mziki na ukuchagua kitu kingine?
Nafikiri ni kitu ambacho napenda. Mimi mwenyewe nikiangalia tu nimeshajaribu baadhi ya vitu tofauti tofauti kufanya, lakini moyo wangu bado unaniambia kwenye music kuna kitu. Kwenye music kuna kitu, nenda fanya. Kwa hiyo hivyo, naona na kitu ambacho naweza kufanya na experience kweli ninacho. Ndio maana nimeamua kubase kwenye music sasa hivi.
Mpaka sasa umeachia ngoma ngapi?
Mpaka sasa nina ngoma mbili ambazo nimeshaziachia official kabisa.
Ngoma ipi na ipi?
Kuna ngoma moja inaitwa Why na ngoma nyingine inaitwa Katikati. Hizo zote nimeziachia na zipo YouTube.
Okay, katika harakati zako za mziki, changamoto gani unakutana nazo?
Changamoto kubwa ambayo unakutana nayo bwana, mtu kukukwambia hichi kitu unaweza fanya sio kitu rahisi, inahitaji mtu mwenye moyo bwana. To be honest, asilimia kubwa ya watu ambao utakutana nao ukishamwambia mimi nafanya muziki, unajua hata kama alikuwa rafiki yako, unaweza ukashangaa ghafla akawa adui.
Okay.
Hapendi. Bwana, mimi nafanya music, sasa tuanze kusapotiana kwenye music. Wewe utafanyaje muziki wewe? Huo ndio uadui. Yaani uadui unaweza kaanzia hapo. Changamoto kubwa ndio hiyo, kukatishwa tamaa. Bwana uwezi, uwezi. Mtu unaweza ukamuonesha kwamba mbona kuna kitu fulani hiki ambacho nimefanya, bado asikuamini, anaona tu wewe uwezi, uwezi. Sasa kikubwa yani mimi nahisi ni kujipa moyo, kujipambania tu mwenyewe, ila kwa binadamu hawa changamoto kubwa ni kukatisha tamaa, na hiyo ndio changamoto ambayo ninaiona mimi.
Hebu tupe kitu basi watazamaji wako waweze kujua kweli DijaRozi ni mwenyewe na wazungu wamo.
Okay. Naumia na upendo mimi, najiona boya, yamenifika mambo mimi, naimba haleluya, maidali kabadilika, hanithamini tena, machozi yanimwagika, moyo unavyochoma.
E bwana, inafu sana, usije ukatuliza kwa sababu ni kitu kikubwa sana, na huyu ndo anaitwa DijaRozi. Niko na DijaRozi hapa, tunamaliza. DijaRozi, wanakupataje mashabiki zako? Ngoma zako ziko social network yoyote?
Mimi napatikana kwenye mitandao tofauti ya kijamii, TikTok DijaRozi, Instagram DijaRozi, vile vile YouTube pia DijaRozi Official.
Okay, poa. Huyu alikuwa DijaRozi na ametuambia yale machache ambayo anakutana nayo kwenye masuala yake ya uandaji wa muziki, lakini pia wanatupa nguvu na sapoti kubwa ni Juma Mzenji Real Estate. Hawa jamaa wanahusika na masuala ya uuzaji wa mapiloti. Wanasema hakuna baba mwenye gari mwenye nyumba mjini, kuna baba mwenye gari tu, lakini Juma Mzenji vyote hivi viwili anaweza akakutimizia, kwa maana unaweza ukapata kiwanja ukajenga mjengo wako, lakini pia ukiwafuata Juma Mzenji Motors unaweza ukamiliki Mkoko Town. Wana gari aina zote, wanapatikana pale Sabasaba kwa Mpili Kitonga tu, kwa bei simple kabisa, unaweza ukamiliki hivyo vyote na wewe ukawa mtu kwenye watu. Niko na DijaRozi hapa, tunamaliza. DijaRozi, wanakupataje mashabiki zako? Ngoma zako ziko social network yoyote?
Yeah, of course ngoma.
Ni follow page yangu Instagram Masanda Street Classic, TikTok, Facebook kwa jina moja tu, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Material TV ili uwe mtu wa kwanza kupata zile nyingi ambazo tunadukunywa huku na kukushushia hapo.
Bye bye, muwe na siku njema. Ni follow page yangu Instagram Masanda Street Classic, TikTok, Facebook kwa jina moja tu, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Matirio TV ili uwe mtu wa kwanza kupata zile nyingi ambazo tunadukunywa huku na kukushushia hapo. Bye bye, muwe na siku njema.